Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ilikuwa ni takriban miaka mitatu na nusu ipite tangu taifa la China kupiga marufuku filamu za kampuni ya Marvel kutokea nchini Marekani, lakini taarifa positive kwa Wachina ni kuwa filamu zote za Marvel Studio kutokea nchini Marekani zitaanza kuruhusiwa kuoneshwa hasa upande wa theater kwa China, na filamu kutokea kwenye kampuni ya Marvel Studio ambazo zinategemewa hivi karibuni kuoneshwa theater kwa nchini China ndiye Black Panther Wakanda Forever, hii itaingia theater mwezi unaofuata tarehe 7, lakini pia Ant-Man ambayo itatoka ama itaingia theater mwezi unaofuata, yani mwezi Februari tarehe 17. Ni tangu mwaka 2019 kampuni ya Marvel Studio filamu zake zilikuwa zimekwisha kupigwa marufuku kuingia ama kutazamwa nchini China, na filamu ambazo ziliathirika kwenye taifa hilo kwa kupigwa marufuku kutazamwa kutokea kwenye kampuni hiyo ni pamoja na Black Widow, Spider-Man No Way Home, Eternal Sunshine and the Legend of the Ten Rings, Doctor Strange and the Multiverse of Madness pamoja na Thor, Love and Thunder. Na huo ni mjumuisho wa filamu za Marvel pamoja na Disney. Na sio hivyo tu, haikuwekwa wazi ni kwa nini taifa hilo lilikuwa likizipiga marufuku filamu kutokea kwenye kampuni hiyo, lakini vyanzo vya ndani kutokea nchini Marekani walikuwa wakisema kuwa huenda ni masuala tu ya kisiasa, kutengeneza tension ama kutoa priority zaidi soko la ndani la filamu za China kuliko mataifa mengine, hasa kulipa soko taifa la Marekani. Na hata sasa je, kwa sababu ambayo imeweza kupelekea na sababu nyingine ambayo ilikuwa ikihusishwa kupigwa marufuku kwa filamu kutokea nchini Marekani hasa kwenye kampuni kama hizi ni kutokana na kuoneshwa kwa vitendo vya LGBTQ na culture ambazo kwa taifa la China sio rafiki kwao. Hii hapa ni SnS Management.